Mimi Kasamalo, niko na Romy Jones. Inakuwaje brother?
Safi kabisa.
Fresh, uko poa?
Alhamdulillah.
Bana, hongera kwanza kwa kazi nzuri. Wanasema ni miongoni mwa DJ ambao ukienda katika shughuli zao ukikosa vibe utakuwa na matatizo yako binafsi.
Kweli, shukran sana, shukran sana.
Nowadays ni balozi wa farasi. Ni usafiri ambao umekuwa pendwa sana mtaani. Madereva wanafaidika, abiria wanafaidika, una request afu unapata na voucher. Wanasema haijawahi kutokea Tanzania. Wewe unaonaje farasi kwa kuwajali wa Tanzania ambao special wa kipato cha chini?
Mi nadhani katika kila biashara kuna namna ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo Farasi wameangalia fursa iko wapi, mabadiliko yanahitajika yawe sehemu gani. Wao ndo wakaichukua fursa na wakachukua sehemu ambayo sisi tunahitaji kuongeza kitu na wametuongezea. Na ndio maana wameweka vitu vingi, bonus nyingi nyingi, na ndio maana hata leo mimi nimekuja nagawa chakula, tuna coupon hizi hapa, watu wanakula bure, lakini ni watu ambao wanatoka sehemu tofauti kuja hapa Mlimani City ambayo wakitumia Farasi app. Yes.
Romy ni mtu mkubwa sana and of course hawezi kupewa balozi na kampuni ambayo itakuwa na longolongo. Lazima aheshimu brand yake, aheshimu ukubwa wake. Nikiangalia Farasi ipo kama kwenye nchi sita Afrika, wako Ethiopia, wako Rwanda, I think Kenya wapo, Tanzania, I think pia na Uganda. Nitajie vigezo ambavyo vilikufanya ukubali kufanya nao kazi Farasi.
Mtu alionikutanisha nao kwanza pia ninamwamini. Kwa hiyo pia yes, nimefanya research zangu na nini, nikaona ni watu sahihi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo tukafikia malengo, makubaliano, tukamaliza biashara.
Ni miongoni mwa watu ambao kwa hivi karibuni nimejishuhudia kwamba ukipewa kazi na mtu, haijalishi mteja wako hana jina analo jina, lazima uifanye kazi kwa makubaliano na kuiheshimu. Ni mastaa wachache sana ambao wanafanya hivi. Mara nyingi wengi wao wanasema okay, ushanipa pesa baridi, na kutangazia siku ya kwanza, siku ya pili na kausha. Kwa nini umejiwekea ile priority ya kumthamini mtu wako ambaye unafanya naye kazi?
Mimi sio mtu anayefanya naye kazi, mimi namthamini kila mtu. Hata watu wangu wa karibu wanafahamu mimi namthamini kila mwanadamu, na pia nasikiliza, nashauri. Kwa hiyo sio mtu wa kubagua, sibagui wala sichagui pia kama wanavyosema. Kwa hiyo ndio maana yoyote atakayekuja kuongea na mimi namjibu, tutapokuwa tuna mawasiliano mazuri, tunasaidiana panapohitaji kusaidiana. Yes.
Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa na mashabiki lifestyle yako. Mwamba iko pisi sana. Mwamba haboi, ukimwomba picha nakubali, kama atakuwa na kazi atakujibu kistaarabu. Narudi sasa hivi. Kuna kazi na set. Ulikuwa unatamani kuishi maisha haya licha kuwa maarufu, lakini uishi maisha mazuri na raia wa kawaida.
Mimi unajua nishajiwekea, inawezekana kwa sababu umaarufu umenikuta ndani yangu kwenye kutafuta maisha. Sijasema nimetoka sehemu fulani nije kutafuta umaarufu fulani. Katika utafutaji wangu wa maisha toka naanza kutafuta ndo sehemu yangu ya umaarufu, na ndio maana sijawahi kujiona mimi ni mtu maarufu. Na pia hata kama ningekuwa ni mtu maarufu, nisingekuwa mtu maarufu ambaye siongee na mtu. Sidhani kama kwenye nchi kuna mtu maarufu kumshinda rais. Lakini rais ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Kama mheshimiwa rais, yani rais wa nchi anaongea na kila mtu, mimi nani nisiongee na kila mtu? Nadhani pia hata wasanii wenzangu wananiangalia, ambao wananisikiliza na wanaweza wananifuatilia, kama unahitaji upendo wa kila mtu, sisi tunampenda rais kwa sababu rais yuko karibu na sisi. Kwa kama unahitaji nawe kupendwa na kila mtu, kuwa karibu na watu wako wanaokupenda. Yes.
Ukomentiji wako kwa watu. Maskini. Yaani umekuwa fan, unachekesha watu. Unajua kuna siku moja ulikuwa umechukua melodi hayo, haya, mna masiara nyie. Haya lini tuanze? Umekuwa uko entertain watu. Ushakumendiwa na mtu maarufu mwenzako kwa sababu tu umecomment masiara?
Hata hivyo ukiangalia mtu nayemtania ni mtu ambaye kama sijamfollow basi ni rafiki yangu. Siwezi kumfuata tu mtu yoyote. Kwa hiyo mara nyingi nawatania watu wangu wa karibu, na ndio maana unaona tu tunataniana tunaishia pale. Lakini ningekuwa namtania kila mtu labda sasa hivi ningekuwa nishapelekwa katika vyombo vya sheria na nini na nini. Kwa hiyo unajua hata matani pia yana mipaka yake. Kwa hiyo ndio maana siwezi kumtania kila mtu. Ila japo vitu vingi ninavyoviandika kwenye comment za watu mara nyingi ni utani.
Hapo hapo watu wamekuweka katika fungu la comedian pia kwamba sawa, yani sio kwamba ni official sana, lakini wanapenda. Umeridhika na hiki kitu ambacho wamekuongezea katika maisha yako watu kwamba Romy pia ni comedian, anajua kuentertain watu. Tuna stress zetu, lakini comment yake inatuenjoyisha.
Yeah, ni jambo zuri kwa sababu nazungumza vizuri na marafiki zangu na hata ambao sio marafiki zangu pia wanapenda. Mtu akikuona tu njiani anajua kabisa this is family. Yaani mtu akikuona tu anajua kabisa huyu jamaa naweza nikamfuata hata nikaongea naye hata nikapiga naye picha. Ni jambo zuri kuliko mtu akikuona anaona kabisa da huyu jamaa huyu. Da huyu unaweza kumsalimia huyu akakutemea mate. Ni jambo zuri sana.
Siku hizi una hekima na busara, watu wanasema hivyo. Wanasema Romy ana hekima na busara sana, sio mtu wa kukasirika, humuoni akikasirika mara kwa mara, humuoni mtu akitumia lugha hata kama ni matani na mtu itakuwa lugha labda ina ukakasi, lakini sio mbele ya kadamnasi. Nikisikiliza interview yako na Salama ya Stone Town, maisha yako baada ya kuingia katika ndoa ni kama kuna changes kubwa sana shemeji Case amesaidia kukuchange. Is it true kama watu wanavyodhani kwamba ndoa imekuchange sana?
Kwa Salama pia nadhani nilijibu sio ndoa. Ilikuwa mimi nilipitia vitu vingi miaka ya nyuma, ndio maana nasema pia hata utafutaji wangu umenikuta ndani ya umaarufu. Nimepitia vitu vingi sana, vingi vingi mno. Lakini katika vitu vingi ambavyo nimepitia nilisema ikifika 2016 inshallah vyote nivifanyaje? Niviache. Lakini mwaka 2015 niliutumia kwa kusali sana, kuswali, kuomba Mungu, kufanyaje, kulia, kufanya nini. Yaani nilisali kiasi kwamba yani naomba Mungu anitoe nilipokuwepo nirudi katika sehemu ambayo ilikuwa sahihi. Na ndio maana sasa hivi kama unafuatilia utaona mimi niko msikitini na swali nafanyaje, tunakosea. Na ndio maana pia wanasema binadamu tumeumbiwa kukosea, na ndio maana kila tunapokosea tunahitaji kuomba msamaha. Tunakosea kila tunachokifanya tunakosea, hadi kuna kipindi unaweza ukakufuru ukasema sasa kila kitu ambacho unahisi ni kizuri kipo katika upande wa makosa. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuomba msamaha mara kwa mara, mara kwa mara. Unaweza ukaomba usamehewe dhambi, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtu ambaye alikuwa hana dhambi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaswali kuanzia labda saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Hata mke wake akimuuliza kwa nini anaswali, anasema anaswali kwa sababu anashukuru hana dhambi. Sijui unanifahamu, sijui unanielewa. Imagine mtu ambaye hana dhambi anaswali kuanzia asubuhi, kuanzia usiku mpaka alfajiri. Lakini sisi ambao tunajua kuna madhambi, kuswali hatuswali. Mimi ni shauri, hata kama unajiona unakosea, hata kama unavyoona kwamba mimi mwanamuziki bwana, nikiswali itanisaidia nini? Tayari nina madhambi. Mimi nina matatu, nikiswali itanisaidia nini? Hakuna mtu anayejua kesho. Mwisho wa siku kila mtu anatetea sehemu ambayo anatakiwa awepo. Kwa hiyo swala inaweza kuwa ni kitu kikubwa kwako wewe kwa leo na kesho ahera.
Kuna siku wakati unapewa balozi amini, inaenda public announcement ya farasi, kuna baadhi ya watu walikaa pale walisema Romy Jones anapoelekea hata mambo ya dunia atakuja kuyaacha. The way alivyo lifestyle yake, hanyoi kiuni, afanye nini, yuko very smart. Hii ni siri ambayo mimi nimekupa tu, tulikuwa tunazungumza hivyo waandishi wa habari. Tunaona zile changes zako, upo karibu na Mwenyezi Mungu sasa hivi. Ni kweli unajihisi hivyo kwamba kuna siku utaacha yote ya dunia?
Hilo ndio lengo, na sidhani kama kila mtu anataka kila siku anafanya madhambi, anafanya makosa. Lengo la mimi nimeswali kuacha pombe na nikafanikiwa alhamdulillah. Kwa hiyo naswali kuacha vitu vingi vya anasa nini nini. Yaani nazidi kumuomba Mungu namaanisha. Kwa hiyo huenda maombi yakasikika nikapata riziki ambayo sehemu tofauti kidogo na sio riziki ambayo kidogo ina mtafaruku. Unajua tunapata riziki kupitia muziki, kupitia nini, kupitia nini, japo inafahamika kabisa ni dhambi kubwa, lakini katika kuombaomba unaweza ukashangaa tukapata riziki sehemu ambayo kwamba bwana sasa wewe itabidi riziki yako itoke msikitini, wewe riziki yako inabidi sasa itoke chuo. Basi tunafungua zetu madrasa, tunafundisha watoto.
Unawishi siku moja uwe imamu pale uswalishe watu?
Imamu ni cheo kikubwa, lakini ni natamani pia, lakini sio kwa leo wala kesho. Unajua lazima hivi vitu ni taratibu taratibu taratibu, kama unavyosoma shule.
Lakini sheria ya dini, Mtume ameruhusu mtu yote ambaye ana